Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, leo Manara TV family ya Manara TV tunafurahi sana. Tuko kwenye moja ya familia yetu ya WCB Wasafi. Tuko nyumbani kwa Mr. Love Bite Lavalava. Bana, ukiona kibango, yani ukiona kibango na jina limeandikwa, unajua kabisa huu mzigo unaenda sehemu gani.
Unajua tajiri nani?
My brother, what's good?
Aje? Sana bro.
Kama kaa bana, tumefurahi sana leo kufika kwako.
Sawa. Wala mimi pia nashukuru sana mmefika na furaha, unajua ni familia yetu.
Noma.
Manara ni kaka yangu. I know this is the first time na nini, lakini ni mara ya kwanza tunafanya hii exclusive.
Tumefanya exclusive nyumbani kwako lakini.
Yes. Yes. Yeah, karibuni sana.
Bana, sisi asante. SSB. So una appreciate eh? Basi tupo sawa behind the camera. Lavalava, expensive life. Ambavyo hata sisi wengine tulikuwa hatutegemei, yani bonge la mjengo na nini. Baadhi ya watu sasa ambao wataona wanasema Lavalava anategemea mziki tu.
Hapana, mimi nafanya vitu vingi sana. Mimi nafanya biashara zangu, as you know, mimi mtu wa low key sana. Unajua mimi ni low key, you understand? So vitu vyangu vingi sivi expose sana, lakini nimeona kama industry sasa au mafans wanahitaji hicho. Unajua pia juzi kati nilikuwa nafanya research ya lifestyle ya mwanamuziki, kumbe mwanamuziki sio tu kuimba, kutoa nyimbo, inabidi watu wajue unalala wapi, unakula nini sometimes. Hata kama sio show off, lakini at least mara moja moja huwa unaonyesha. So mimi nafikiri next year nitaonyesha ile lifestyle yangu sasa ambayo nataka niishi. Yeah, japokuwa
Sometimes mashabiki hawataki hivyo, wanaona kama unawatishia.
hapana, iko hivi, unajua inategemea umewaandaa vipi. Unajua kuna mtu tu anaanza na mbwembwe nini makelele, lakini kama historia zetu zinaonyesha tulitokea hapa, tunaenda tunaenda, inaweza kuwa inspire wengine kwamba bana vitu vinawezekana. So itategemea una represent vipi. Kuna mtu anaweza kurepresent vibaya. Unajua hata taarifa kuna watu wanaweza kupokea hivi wakaipeleka hivi. Kwa hata vitu vingine pia unaweza kuvichukua ukaviwasilisha kwenye namna ambayo havitamdisturb mtu. Yes.
Life ambayo unaishi sasa hivi Lavalava, na kuja ku reflect na baadhi ya washikaji zangu ambao somehow wanakujua yani since day one.
Yes.
Lavalava ni mtoto wa Kishua.
Mimi nilikuwa na historia ya mzee wangu kuwa na pesa.
Okay.
Umeelewa? Back in the day, lakini sasa mzee kidogo akafulia. Unajua mambo yalitokea kimaisha, akarudi chini kidogo kiuchumi. Kiukweli tulikuwa tuna hali mbaya baada ya hapo. Kutoka kwenye watoto kusoma ma international schools na kuanza kuishi maisha ya kawaida kabisa ya mtu wa chini. Yaani naweza kusema mzee wangu kwenye familia yao alikuwa yeye ndo wa kwanza mwenye pesa. Alafu baadaye akashuka kuwa wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo unajua hiyo exchange, hayo mabadiliko yalituathiri sana, hasa wale ambao kaka zangu, dada zangu ambao wamenitangulia. Lakini mimi kipindi hiyo inatokea ilikuwa tayari nilikuwa naanza tu na kuwa ndo naanza kupevuka pevuka. Kwa hiyo nilishuhudia ile maisha mazuri, lakini sijafaidi kwa sana. Sasa niliweza kuadapt mapema vitu vingine vilivyoendelea baada pale. Kukaa na njaa, kula mlo mmoja. Hiyo vitu nilivyo experience kwa sababu nikaona basi fresh, you understand? So bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu akasaidia mimi nikatokea na niweza kubadilisha maisha kidogo.
Pesa baba ukiitumia sana.
Sijaitumia sana kiukweli.
Na inakuumiza labda sometimes.
Hapana, nadhani kila kitu kinakuja kwa sababu. Kwa mfano mimi sasa hivi ukiniambia mifano gani inafanya leo niendelee kutafuta pesa ni keep isipotee, ni kupitia mzee wangu, kwa sababu nishakuwa nayo ikapotea, kwa hiyo najua kwamba kumbe inapoteaga. Kwa nadhani ilitokea kama funzo la kusema kwamba bana, mfano wewe, mfano usiutolee mbali, ukicheza na hiyo sehemu utapotea. Kwa hiyo mimi ile naichukulia kama jambo la kujifunza lililokuwa limetokea mbele yangu. So hivyo siwezi sijutii wala nini.
Lavalava tukimtafuta kwenye top 10 ya wasanii ambao wanafanya poa.
Yes.
Always huwaga ipogo tu.
Yes.
Number of views na nini kwenye platform tofauti.
Yeah.
Baadhi ya watu wanasema labda ni pengine kwa sababu ya lebo iliyopo ina nguvu zaidi ya lebo zingine. Lakini mbona wasanii wa lebo hizo hizo wa lebo yako hiyo hatuonagi kwenye playlist? Lavalava anafanya kitu gani yani ana maintain pale tunakuwa tunamuona everyday?
Yaani huwezi amini, Unajua wakati mwingine nashindwaga kuelewa ni nini, lakini haya mambo mengine tunawachiaga sana mashabiki. Mimi sikimbiliagi sana kwenye upande wa riziki au namna Mungu amekutengenezea upendo kwa watu. Naangalia tu nafanya kazi nzuri ambayo nitatunga utunzi mzuri, melody nzuri, nyimbo ambayo kwa namna fulani naona itaishi, itafanya nikumbuke kwenye namna yangu, unaelewa? Labda pengine hicho kinachangia na kuwepo kwenye rotation bado na kuwepo. Hata kama ikitokea sijatoa nyimbo miezi mitano, mitatu, watu bado wanaona bwana Love Bite bwana tuna miss ni. Kama sasa hivi nimeona watu wanaanza kusema sawa hizi ya mapiano pia tumekupitisha turudishe siku ile. Tunatendwa pia tukumbuke kidogo.
Hata mimi kule nimevamia sana.
Kule ulikuwa nda kama sasa hivi tunasikiza nyimbo za zamani umeachwa, tafuta nyimbo yako ya zamani hivyo yani. Kwa hiyo turudishe kule kidogo. Kwa hiyo hivyo sasa naona ni kwa sababu ya ule unique ambao Mungu amesaidia kipawa fulani cha kufanya hivyo. So hivyo vingine vyote nawaachia wao kwa kunifanya mimi niwepo kwenye hizo sehemu zote.
Mimi nadhani kama SSB behind the camera, kama angekuwa ameshika hii mic anakuuliza, nadhani hichi kitu nacho angekuuliza.
Yes.
Mwana behind the camera kule ni mmoja kati ya watu ambao tukikaga idle ofisini kwenye TV letu pale tukikaa mara nyingi huwaga na play sana ngoma zako, na hasa zamani tuachane sijui nini, sometimes huwaga tunashindana kuimba.
Shukrani sana. Shout out.
Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanaamini sana muziki ambao walikuwa wanafanya. Kwa nini Lavalava, yani kwa nini baadhi ya mashabiki kama mimi na mwanangu pale unatukosea, yani sasa hivi hatukusikii kule?
Mimi ni mfanyabiashara, naogopa sana kuwa muasisi wa wapiganiaji kitu ambacho pengine sio kusudi lilotufanya tuingie kwenye sanaa. Kuna watu leo wanasema mimi siwezi kuimba muziki wa aina nyingine. Lakini ikumbuke sisi tunafanya biashara, soko letu linataka hivyo ili tupate pesa tusaidie familia zetu. Ni kweli tunaweza tukaimba nyimbo zetu za zamani, lakini kama haziuziki sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo mimi sijaacha nyimbo zangu. Hapo nazungumzia kuna namna ushasikia kuna kauli zinatokea bwana Bongo Flava inaachwa, sijui mapiano zimekuwa nyingi, sijui nini na nini.
Mimi siwezi fanya mapiano kabisa.
Siwezi fanya mapiano, sio mbaya kama huwezi kufanya, lakini wakati mwingine unaangalia soko letu linataka nini, kwa sababu mwisho wa siku lazima maisha yaendelee na tupate kipato, you understand? So kule kwa sasa hivi nime stop na nafanya aina nyingine ya mziki ambao unajua kabisa ndo sasa hivi unafanya vizuri, sio kama nimepaacha.
Ndio muziki ambao upo sokoni.
Nikiona kuna nafasi ya kupitisha mzigo napitisha pembeni. Mwezi wa kwanza pili nimetoa nyimbo inaitwa Pambe, ni nyimbo zangu zile zile. Japo sijaitilia mkazo sana, lakini tunagusa hivyo hivyo ili maji biashara siende. Kwa mfano unajisikiaje leo show tunafanya ma club. Naenda club, watu kule rotation ziko za mapiano, wewe una hata piano moja. Unafanyaje? Una perform vipi? Inakaa watu wanasema bwana maliza tuendelee na vibe zetu. Lakini ukiwa nazo 3 4 unagusa huku unaruka nao huku na huku na ndio biashara nataka hivyo.
Unaruka nao.
Kwa hiyo kubaki kuwa muasisi wa kupigania kitu, tukumbuke pia lengo lilotufanya tuingie kwenye sanaa. Wewe unajisikiaje miaka ya mbele story inabaki kwa mimi nilipigana tu lakini sina chochote.
Ah, noma sana.
Sasa noma mzee. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku tukumbuke nataka tupate chochote. Na biashara sasa hivi soko linataka hivyo. Yaani leo kuna mambo sijui ya Facebook, sijui nini, labda WhatsApp. Oh, mimi natumia kiswaswadu, sitaki kubadilika digitali, sitaki. Sasa uongo.
Hatuwezi kuishi hivyo.
Sasa hivi hivyo watu hivyo kwa WhatsApp au kwa Instagram nini. Wewe unaji-update unaenda hivyo. Yes.
Lavalava, kuna siri gani kati ya Mr. Love Bite na Hit Song? Yaani sasa mimi hapo nahitaji unifafanulie kwa kina sana.
Yaani unataka kujua nini sasa?
Yaani wewe una siri gani kati ya muziki wako na kutoa kwako hit song? Lavalava ni mtu ambaye amekuwa hata akikaa idle, out of game miezi mitatu miwili, lakini akija nilikupigia simu balaa.
Kweli. Kweli.
Ukikaa kibango, ukikaa hivi maji,
Kweli. Kweli. Maji hivyo tuna kikao sijui mabidi gani.
tuna kikao yaani hujawahi poa.
Kuna siri nyingine sio za kuzisema sana, lakini kiukweli kweli.
Unatutisha.
Kwanza hit, kupata hit ni Mungu. Umeelewa? Lakini kwenye uandaji wako wa nyimbo wewe unafanya gani? Mimi ninachokifanya labda niwaibie siri ya wasanii wenzangu. Kwanza huwa naangalia sasa hivi kitu gani kina watu gani, watu wanapenda nini, kiko sokoni kitu gani.
Kiko sokoni.
Unaweza kumbuka hata kipindi naimba wimbo wa Tajiri, kwa huo msemo upo, una hang tu. Lakini watu walikuwa hawajausanukia. Kwa niliangalia sasa hivi, mbona Tajiri umepoa nyingi sana. Mbona Tajiri una adui nyingi sana. Nikasanuka nikapiga mchongo wa Tajiri. Nikakaa kuna siku tumekaa na LG tunapiga piga mastori.
Ukienda maklabu kuna vile vidude vinapitishwaga vile.
Yeah, kibango.
Unaelewa? Vile vidude gani vinaitwaje ile?
Hapo by the way hata mimi nilikuwa navifahamu tu.
Kila mtu anafahamu vile vidude.
Navionaona tu.
Unaviona? Sasa tulivyofanya fanya utafiti wetu tukajua, tukagundua namna ambavyo kinaitwa kina uzungu mwingi.
Okay.
Yaani watu wengi, mimi na hakika watu wengi wanaenda club lakini hajui kile kidude kinaitwaje. Wewe si unajua kinaitwaje?
Hata mimi mwenyewe najua kama kibango.
Kibango ni sisi tumesema. Wewe ulikuwa unajua kinaitwaje?
Ah.
Watu wengi hawajui. Sasa sisi tukasema basi tukitie neno kibango. Hayo tukiambia Watanzania kibango iko kinakwenda mezani, watakuwa shaelewa kabisa ni kitu gani nazungumzia. Kwa hiyo siri kubwa ni kuwaza idea. Yaani haitoshi tu kusema umeenda studio ukaimba tu, imani watu wanaoimba wako wengi sana. Mimi lazima ukae uwaze. Sasa kutoka kwenye tajiri utajua jinsi gani nimewaza, kwenye kibango utajua jinsi gani nimewaza, kwenye maji utajua jinsi gani nakaa nawaza.
Nawaza.
Umeelewa? Ukisikia nyimbo ya maji na tafsiri kama tatu ndani yake, bado zimefumbwa, bado ukae ufumbe, bado. Kwa hiyo yes.
Hata mimi mwenyewe unaniachaje sana. Unajua hiyo mwenyewe ah.
Yes, kwa hiyo lazima uwaze. Sasa wasanii wengi unaweza wanaimba tu kinachowatoka mdomoni. Hawawazi. Umeweza kuona sasa hivi Instagram imetoa wimbo wa maji, kuna purukushani nyingi. Wallahi kwa namna muziki unavyoenda sasa hivi, yani vurumai zilizopo Instagram muda huu, kama isingekuwa wimbo mimi nimewaza nilichokitunga, isingenisaidia wimbo kufanya vizuri. Ningeimba tu ili mradi.
Nakuja hapo.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Lavalava bwana, kuna mwanangu juzi nilikuwa naye akasema mmoja kati ya wasanii wabishi. Alafu anajikubali, anajiamini, anajiappreciate. Ah, yule mchizi anajiappreciate sana. Wakati Harmonize na Rayvanny wametizi nyimbo yao ya Sensema, wasanii wengi waliingia chocho.
Yeah.
Wakiokopa labda nyimbo zao zitakuja kuzimwa. Na baadhi ya wasanii waliamua, kama Kusa alikuja kabisa hadharani akasema kulingana na hichi ambacho kipo hapa, mimi upepo bwana, mimi siuwezi. Ngoja kwanza nikae idle, ikipita pita ili vugumai mimi nitakuja. Lavalava alisema mimi yani mimi hapa. Yani mimi tunaenda sawa na mko sawa. Kitu gani kilifanya hasa ujiamini?
Siri ya kwanza ni kujiamini uko huko. Chochote kama hujiamini hauwezi kwenda mbele. Yaani chochote. Wewe umefika hapo kwa sababu umejikubali, umejiamini. Unalema una self confidence. Yaani hamna hiyo mtu atakupa, hiyo ni ya kwako mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani hiyo huwezi kupewa na mtu kama hii sasa nakupa ndio self confidence yako. Yaani hiyo lazima uwe nayo wewe mwenyewe. Hata waseme, nitakwambia kitu kimoja, mimi ni msanii ambaye nasema sana kwenye mitandao. Sana, yani mpaka najua. Lakini ile kusema kwangu ndio kabisa naangalia nasema, nyie hamnijui eh. Subirini nikitoa nyimbo. Kwa hiyo kwa sababu najikubali, yani lazima ujikubali. Ukijikubali kila kitu utakifanya kwa namna ambavyo bwana hii siwezi kudhalilika hii. Hii naweka. Kwa hiyo mimi niliposikia watu wana announce nyimbo na nini, nikasema kwanza siri nyingine ni wapi? Hamna mtu atakaa asubuhi mpaka usiku anasikiza nyimbo moja.
Yeah, for sure.
Hilo swala hakuna.
I got your point.
Kinachokuwa tunakiogopa sana ni nguvu alionayo mtu na mtu. Umeelewa? Lakini wimbo kama ni mkali mzee wangu, una hit, trust me. Yaani hata mtu awe na nguvu vipi, una hit. Yaani hata iweje yani. Wimbo kama ni mkali na Mungu amekubless huo wimbo utaenda tu. Yaani hiyo hata imbe nani mzee wangu. Zishatokeaga nyimbo kibao hapo watu wanaamini kama mimi ndo naenda kuua. Alafu anatokea mtu pembeni tu ana nyimbo yake huko TikTok tu ina hit. Kwa hiyo watu wajiamini tu bwana, muziki hausikizi ili uweze kukaa unasikiza nyimbo moja usiku nzima. Kwa hiyo mimi nimeona ndugu zetu wanatiza, alafu ndugu zetu tunajuana. Mimi yani wewe unavyomjua Harmonize ama Rayvanny, mimi nawajua mara 100 yao. Kwa hiyo najua ataweza kuimba lakini anafikia hapa.
Naelewa.
Ataimba hapa anafikia hapa. Na najua yani hiyo haipingiki. Mimi najua kabisa hivi na hivi ataimbia hapo. Kwa hiyo najua kabisa nyimbo itatoka kwenye kiwango hichi. Yaani kuna makadirio naweka. Najua kwa namna kuna watu hawatabiriki kweli, unajua kabisa wala Simba si anakujaje. Anaweza hiyo. Kwa hiyo kuna mimi unampimia kabisa hapa Vanny Boy. Vanny Boy anadondoka ataenda pale. Huyu Konde Boy huyu nitapambana nao. Ndio hivyo.
Lakini by that time wewe uko kwenye preparation ya kutoa nyimbo yako. Wewe hukuwa unajua kama na wenyewe wana project yao.
Sisi wallahi sikuwa najua sana wale wameshtukiza. Yaani wale wameenda wameshtukiza kabisa. Hii nikasema tunajua na Waarabu wa Pemba sisi. Hii ngoma inaiti. Hivyo ngoma inafanya fresh basi na ngoma yao kama hivyo basi. Yes.
Pia Lavalava, mimi nikupe hongera direct.
Thank you so much.
Pablo ni mwanangu, ni mshikaji ambaye nimejuana naye since day one.
Yeah.
Yeye mwenyewe ukimuuliza kuhusu Kendrick anamfahamu sana kutokea Sinza. Niliona juzi umeweka mkeka pale ukielezea life yake la zamani, maisha aliyotoka na nini.
Yeah.
Kwa mtu ambaye ndo amemfahamu huyo Pablo, yani kupitia wewe, yani anaweza kaona Lavalava hapa anatafuta sifa, lakini si ni moja kati ya watu ambao tumeona hustling za Mr. LG since day one.
Kweli. Kweli.
Kitu ambacho unakiongelea wewe pia hata sisi tumeadapt, tumekula naye ugali, tume nini. Niambie uliona nini kwa LG?
Mimi unajua sasa hivi nikikutana na watu wengi, swala ambao yani sio swali, namna ambao wanaongea kama da wewe mna chemistry sana yule LG, mna chemistry sana.
No man, no man. Anajivunia pia wewe sasa hivi.
Yani chemistry da noma sana. Lakini niwaambie kitu mpaka kinaitwa chemistry hakipatikani kirahisi. Ni lazima kuna namna mmepitia. Umeelewa? Mimi na LG tulikutanishwa na msanii kama msanii. Sasa story itakuwa ndefu, sijui nihadisie.
Yani hata
Mimi kuna kipindi ule wimbo wangu wa Bado Sana, nilimfuataga Baddest.
bado sana.
Baddest ndio kama inafanya zile style zamani. Sasa Baddest ni msanii pia ni producer. Nilimfuataga yeye nikamwambia mimi na wimbo wangu na idea in short. Nikajua kabisa mimi hizi style siziwezi vizuri. Nikienda kwa Baddest hapa kuna namna anaweza kani switch ili kukaa kwenye ule perfect ambao unautaka. Sasa Baddest hiyo siku alikuwa na mambo mengi, unajua. Kwa hiyo akaniambia tumekutana naye na mimi nakutana naye Baddest kwa mara ya kwanza kabisa. Nakutana naye ananiambia sasa mwanangu unajua nini? Kuna beat nampa huyu dogo hapa. Kaanze naye kurekodi, mimi kuna sehemu naenda na kuja tutaonana. Unaelewa? Sasa mimi nikasema kimoyomoyo sana nasema sasa baadaye tunakutana leo, ungejua ungenisikiza kwanza tunataka tufanye nini, alafu ndo kimoyomoyo sikumwambia. Lakini nikaona nikafikiria nikaona okay. Sawa. Kwa akangushana sasa kipablo nyingi kiona kidogo dogo nini?
Yeye mtu na mwili wake.
KLG sema udogo. Au naenda kurekodia vocal sasa baridi. Kabla twenzetu. Tukaenda kwa tukaplay ile beat nini. Sasa ile beat kila ningisikiza naona kila nitaka kuanza kuingiza idea zangu kama sasa dogo anaogopa kuniambia Pablo ana si nikiambia bro sio atanionaje. Akaniambia sikiza bro, mimi hapa naweza kupiga beat vizuri sana. Cha kufanya tuanze beat mpya, unataka kuimbaje? Hebu niambie unachokiimba. Unaelewa? Nikamwambia nini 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 bado sana. Akalifumua ule mbiti, akafumua mbiti mmoja mashine sana. Ule mbado sana ukienda kusikiliza mzee wangu.
Kwenye sound bar, kwenye
Ay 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 ay. Balaa sana. Kwa hiyo alivyopiga nikasema bwana udogo ndo anabonda hivi. Kweli nikaimba. Nimeimba imba kufika katikati, bale si akaja. Alivyokuja, vipi ngamba tumeona ile biti hivi na hivi hatujaweza kuingia, unajua mimi sio mzoefu sana kwenye zile, nikapata hii kuna kodi kidogo. Tukajua na sasa pale baada ya pale ikawa sasa project yangu hii nifuatilie, inabidi nimpigie LG, yani Pablo direct. Nimpigie yeye kwanza. Hapo sasa baada ya shaka pembeni.
pembeni.
Sasa tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, mara hiyo Simba leo akaipenda wao, tunaanza kuona nini? Mara wao njoo hapa njoo pale, tukafanya bado sana tukamaliza. Ikatoka ikahiti. Nikapotea kwa sababu nilikuwa sijamzoea hivyo, lakini tumefanya kazi, tumemwacha, tuliachana kwa mazingira mazuri. Sasa 2023 ndio nakaa sana nawaza kupiga haya mapiano. Nani nimtafute, nikamkumbuka yeye.
Mbaya huyo.
Umeelewa? Kumpigia simu ndo ni kama ule waraka nilouandika, kama nimekuta sasa na yeye kakata tamaa mambo ya muziki tena. Hataki kufanya tena, analala studio kwa mshikaji.
Basi.
Yani alikuwa anaanza sasa hapa town nifanye kitu gani?
Naelewa Bright.
Nikamwambia nipigie simu, nikamwambia tu nije tukaongea ongea nini, nikamwambia mwanangu sikilize. Haya maisha tu, tujaribu nafasi nyingine. Tufa. Mimi nitoka nikakaa kwenye hiyo studio nikabidi ni jivesha maisha ambayo nataka yetu yanayoteseka, aone kama sio maisha ya kuteseka, ni harakati.
Yani kawaida, normal life.
Mimi nikatoka nyumbani nikahamia studio, tumekaa wiki moja studio, tunakula pale, tunapiga mswaki pale pale, tunatafuta nyimbo tu. Ndio tukadondoka na hilo tajiri nilolisikia hilo.
Noma, noma, noma.
Umeona bana? Tukadondoka na hilo tajiri hilo. Kweli tumeliweka limefumuka. Sasa kitu cha kushangaza, hata yule mwenyewe LG alikuwa hajawahi kupiga mapiano.
Sure.
Yes. Yaani ndo kajaribu ndo kaweza. Kwenye tajiri hapo hapo.
Ana bless, ana bless.
Umeelewa vizuri? Tukabutua mtajiri ule ukaiti. Kama sasa unaona? Sasa kuanzia hapo sasa tukawa tunaweza kutafuta labda tukawa tena chemistry kama unajua ile masuala ya kumtoa kwenye ile depression aliyokuwa nayo, kuzungumza naye akasa tumeshazoeana kama ndugu sasa. Ndio hapo tulipotengeneza chemistry ya kusikilizana. Umeelewa? Tukavutua kibango, sasa tumevutua tena maji. Kwa tulitokea huko. Ndio maana umeona hiyo sasa Pablo naye anajivunia mimi na mimi najivunia yeye kwa sababu ya hivyo.
Noma sana. Sasa hivi LG ni, yani LG yuko proud.
Yes bro.
Ukizungumza best producer labda tuseme watano Tanzania. Of course Pablo, yani noma sana yani. Hata hiyo idea ya Pablo natamani kujua sana nani alimwambia ajiite hivyo, kwa sababu ina sound vizuri sana kuliko inavyo sound ya LG.
Yes. Na sisi tumemshauri pia sasa hivi atumie jina la Pablo. Kwa sababu jina la LG ashakaa nalo miaka yote na muziki.
Noma.
Halikupenya kivyo, limsaidia kujuana na watu na nini, lakini si Pablo watu tumeitamka nyimbo ya kwanza ya pili mate.
Yaani sasa ukisema Pablo watu noma.
Unajua kabisa yeye. Kwa hiyo hivyo, so ni hivyo.